Unaweza kuwa na ndoto ya kufanikiwa na unaweza ukawa unataka kufanikiwa, lakini leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo yamesababisha watu wengi washindwe kufanikiwa. Jambo la kwanza, kutokujua unataka nini katika maisha. Kiuhalisia huwezi kupata kitu ambacho hukijui. Yaani huwezi kutafuta kitu ambacho, yani huwezi kutafuta kitu ambacho hujui ni nini. Unatafuta kile kitu ambacho unakijua. Sasa kama hujui unataka nini kwenye maisha yako, unataka uwe nani, unataka uwe mtu wa aina gani, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Ili uweze kupata mafanikio lazima uyajue mafanikio, kanuni zake, taratibu zake, ufanye nini, ufanye nini ili uweze kupata mafanikio. So kama hujui unataka nini kwenye maisha yako, huwezi kupata mafanikio. Kitu cha pili, kama wewe ni mwepesi wa kuahirisha mambo, itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Maybe ulikuwa umepanga mwezi ujao uanzishe biashara fulani. Mwezi umefika, umesha ghairisha, umesema sifanyi tena hii kwa sababu hizi na hizi. So kama utakuwa ni mtu wa kughairisha mambo, itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Kitu cha tatu, kama wewe ni mtu wa kutumia kila kipato unachokipata, maybe umefanya kazi, umepokea malipo, umepata kipato chote unakitumia. Umefanya kazi baada ya kupokea mshahara, mshahara wote unautumia, huweki hata akiba. Itakuwa vigumu sana kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye utajiri. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kuweka akiba kipato chako unachokipata. Jambo la nne, kuwa mwepesi wa kuridhika. Yaani wewe unaweza kuanza kufanya kazi kwa bidii, ukishaanza kuona umeanza kuingiza pesa, tayari unaridhika. Labda kama ulikuwa unaenda kazini kila siku, baada ya kupokea mshahara au baada ya kupata pesa, unakuwa ni mtoro, unakuwa ni mzembe. So kuridhika kunafanya watu wengi waendelee kubaki kwenye umaskini. Hupaswi kuridhika kama unataka kupata mafanikio makubwa. Lakini pia kitu cha tano na cha mwisho, kuwa mgumu wa kuanzisha jambo. Wazo limekujia, nianzishe kitu fulani, lakini unakuwa na uzito ukihofia, yani unakuwa na hofu za kuanzisha mambo, yani unakuwa ni mzito sana, unachelewa kuchukua hatua mara moja. Watu wote waliofanikiwa ni wepesi wa kuchukua hatua. Akipata wazo mara moja analifanyia kazi. Wake up my friend, ili uweze kupata mafanikio.